Halmashauri ya wilaya Ukerewe mkoani Mwanza imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 74 katika mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum ICU katika hospitali ya BWISYA iliyopo kwenye kisiwa cha Ukara wilayani humo. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Alex Sibona amesema kuwa fedha hizo ni kati ya shilingi milioni 251 zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya kugharamikia utekelezaji wa mradi huo.
Hadi sasa tupo hatua ya mwisho ya finishing ambayo imebaki tu kuweka venti kwenye milango na kumalizia hizo tangastone ambazo tumemaliza juzi. Mradi mpaka ulipofika tulitumia milioni 177 mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo tuliweza kuokoa kama milioni 74 hivi. Kwa maelekezo ya mkurugenzi, fedha ambayo tumeokoa kwenye mradi tunatumia kujenga nyumba ya watumishi ya 3 in 1 ambapo tayari tumeanza, ufyatuaji wa tofali zimekamilika. Tunategemea wiki ijayo kuanza ujenzi wa msingi na kunyanyua boma.
Ujenzi wa mradi wa ICU katika hospitali ya BWISYA umefikia hatua za mwisho kukamilika, ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Emmanuel Shelembi amewaasa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Nitoe wito kwa wananchi wa wilaya yetu ya Ukerewe kuzidi kuiunga mkono serikali yao, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni serikali yao inawaletea maendeleo, na maendeleo yanakuja ni pale serikali wanaposhirikiana na wananchi wanaposhirikiana na serikali yao. Hivyo wananchi waendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kuweza kujiletea maendeleo yao, lakini pamoja na kuweza kuondoa umaskini.
Wilaya ya Ukerewe kwa sasa haina huduma ya ICU na hospitali ya BWISYA inatarajiwa kuwa ya kwanza katika kutoa huduma hiyo. Mimi ni Albert G. Sengo, Jembe FM.